Right, and now before we get to the conversation, we have prepared some stories that we are going to be looking at today. Now, Muguka traders and transporters from Embu to the coastal counties have decried attacks and harassment by goons while transporting the stimulant at the coastal town. Now, speaking after a consultative meeting at Kawanjara, Runyenjes in Embu County, the traders also called on the Chief Justice Martha Koome and the Inspector General of Police to intervene and ensure the court order is enforced. They have decried an increase in runaway crime within the Muguka growing regions following the ban, which has affected many livelihoods.
Mkulima wa muguka na imenifaidi sana, hata watoto wangu wamekuwa wakisoma vizuri, but since hii kitu ikuje kuwekwa mkazo, naona hata kila siku mwalimu ananipigia anataka karo, nashindwa sasa ni mwalimu nitaambia ngoja muguka ifunguliwe ama nitafanya nini?
Kwa nini anasema miraa inaharibu watu huko Mombasa? Na sisi kusema ukweli, sisi hatujaiona hadhara ya miraa katika hii kaunti ya Embu.
Our muguka is not a drug. And because of that, come to Embu, kujeni Embu, muone familia tuko nazo, watoto tuko na wao, tumezaa ni wengi na tunaongezea pia. So yenye inaharibikia watu wa kwenu ni nini? Tunashangaa, si muguka, is those hand drugs.
And our CS of Interior. A court order was issued, and up to now, it is not followed. The governors from Coast Region have ignored it. Our concern is, is Mombasa not Kenya, whereby we are all bound by the rules and the regulations of Kenya?
Naomba sana serikali na koti muweze kutusaidia kuona kwamba ile court order inafanya kazi na mizigo zetu zinaingia kwa urahisi kwa soko tarajiwa ambazo tunapeleka huu mzigo.
Sheria imehakikisha muguka na miraa ile tunaita botanically Catharus edulis ni mmea halali. Hiyo lazima ifanyike. And we are respectively asking the Inspector General of Police, please ensure the court orders are enforced. If they are not enforced, this country will go down the drain as an anarchy country and banana republic country.
Now, the proposal in the 2024